Yeye ndiye mmiliki wa riziki, mwenye haki wa miti pia visiki, kwake tunaomba dua. Ni yeye Mola Jalali, Mola asiye wa pili, awezaye akizili katika hii dunia. Ni peke yake Mwenyezi, mwenye suna na farazi, binadamu na mizizi, wanyama hadi mimea. Ya Rabbi, kwa jina lako na kuomba mja wako, unipe rehema zako nisije nikakosea. Unipe sauti njema na kuomba ya karima, uniwezeshe kusema niliyokusudia. Baada ya kuomba manani, sasa ni kwako mgeni, karibia ukumbini, karibuni nakwambia. Ela kuna kitu kimoja kwangu mimi ni faraja, leo nitajenga hoja kama nitaruhusiwa. Ila kwa umri wako baba, mie kakako, shikamo itoke kwako, ndio mambo yatakwenda sawa. Mafunzo na imani pia muna ushetani na watu wasoelewa. Kuna Yanga na mambo yake, kuna kiziwi na mambo yake. Baba, ingebidi ucheke mbavu tukazizuia. Sasa kwa jambo la pili, nije katika shughuli, jambo hili la awali ambalo nishaongea. Lakini historia yasema hata sisi wanadamu ambao pia wazima ni walemavu, sikia, waweza kupata leo kesho au la uchao walemavu matarajio tusiwe twawajejea. Ukimdharau mlemavu ukajiona una nguvu, akili zako si pevu na umechanganyikiwa. Kila umuonaye mzima anakwenda akisimama, ujue huyu lazima mlemavu aweza kuwa. Tupima imani sisi wazima, sikia, hichi kwetu ni kipimo, ulemavu kwetu somo, kesho kuna mashimo tutakwenda kuingia. Lakini kitu chengine lazima tuambizane, kuna jambo tulione ambalo tunatambua katika usemi huu, ulemavu sio jungu kuu, wengine chuo kikuu leo wanaendelea. Fursa zikipatikana wanaweza kuwa mbali sana, tutakuja kuwaona viongozi Tanzania, na ili hatina shaka kwa huko tunakotaka tutakwenda kufika na nchi itaendelea. Tuachie pia nao watuongoze wenzao, tuwape nafasi zao katika kuhudumia, nao tuwape zamana, kama itawezekana tutakuja kuwaona, shahidi nitatoa. Kama mimi ningekuwa na kura natia wawili wanagombea, basi ninakuambia mlemavu na mzima, kura nisingempa mzima, ningelimpa kilema kwa kutokana na kuwa kwanza asingekimbia jimbo, asingekimbia na kwake ningekujua ningeenda kumkutia kutwa, ingekuwa nyumbani nikamkuta barazani, asingekuwa jijini kwenda huko kutembea. Lakini hawa wazima ndio nyumba wanahama, mara wako Dodoma, mara washakwenda oa. Hili tuliakisheni na tulitie kichwani, nafasi tuachieni watuongoze, si vibaya. Watuongoze kwa hili katika kila sahali, sekta za serikali. Lakini pia sikia makamu, na ombi kako, lakini na sikitiko katika ofisi yako yatusumbua sumbua. Ofisi yako mkuu iko ghorofa ya juu, wengine hawana miguu kufika, wanakawia. Hasa ikiwezekana, mheshimiwa, naona ujenge nyingine tena ya chini ya kuingia. Na majengo tujengayo ya elimu kwenye chuo, kwenye awamu ambayo chuoni ni sashikia, majengo yaangalie athari nazitumie na umuhimu yake walemavu kutumia. Tujenge majengo hasa yatakayowajumlisha tena bila kuwatesa na wao kutumia, wakiingia darasani au wakaenda vyooni au wakaenda ofisini, iwe kwao sawa sawa. Lakini jengine tija hili langu nalileta na kuja ni kama hoja nataka kukwambia, naomba unikubalie ombi langu lichukue, wengine ukawaambie kama mtaruhusiwa. Kuna walemavu ambao katika maumbile yao lazima wawe na wenzao katika kuwasaidia, basi wasaidieni na pia waruhusuni wafike darasani wanawasaidia. Wale wanaochukua mikono kuwazuia wao wanaruhusiwa darasani kuingia, wende nao darasani. Hili ninakuombeni ili tufike usoni tujenge Tanzania. Jengine pia kwa hili pengine nasema kweli baba, mimi si mkali, ila napenda kuongea. Magari ya mastahafu chuoni tunasifu, mna mabasi marefu mnashuhudia. Yawe nafasi lazima mule wapewe vilema ili wapewe lazima na wao kuhudumiwa. Maana kwenye daladala kuna dhambi na idhilala, wateseka kina mahala, ndio maana nawatetea.
Ikiona kama hilo hakuna jambo hili kubwa sana, basi nina dhana pana ambayo nitawaambia yajengwe majengo ambayo wasome wasomayo yawe katika hivyo vyuo ndani wanaume wanakaa wakae humo vyuoni wakasome darasani, wakimaliza mitihani mwaka watarejea, ila kwenda na kurudi unyanyasaji unazidi. Mwenyezi Mungu shahidi mwenye ashuhudia. Kwa haya niliyosema, karibu nitasimama, walakini nina dhima ambayo nitawaambia. Makofi mpigieni Hussein Al-Hassani, rais wa visiwani, kwa wanaotutendea. Majengo yote ambayo yanayojengwa ya kileo pia na nafasi yao mzee amekadiria, wana nafasi lazima walemavu na wazima, mzee kaona sana, heri tunamtakia. Hata na Mama Samia rais wa Tanzania naye tunashuhudia kwa wanaotutendea, atenda mambo mazuri, atamlipa kali, japo makofi mawili naye ninamuombea. Sasa nimalize majina, maana kichwani hamna mengine magumu sana, majina sijazoea. Nimalizie majina ili kwenye kuagana, kisha niombe Rabbana na mimi nitie dua. Profesa Mohamed Makame Haji, baba una kipaji, kwanza ninamfariji, pesa mie napokea 500 hizi mbili zitanipeleka pahali kwa uwezo wa Jalali, gari nitalipia. Ila ongereni vipenzi kwa kusoma ule utenzi, kweli mlipata simanzi, mnajua kusomea. Someni kwa baraka, Rabi ape baraka na nyumbani mtafika, heri ninawaombea. Wewe ndio mkuu wa chuo, wewe ndio makamu mkuu wa chuo kwa habari hii ya leo, lakini nilio na baba ninakuambia hongera zako stahiki kwa kumsaidia rais katika yako nafasi ambayo umejaliwa. Baba, ukionekana kwa kimo mwembamba sana, kwa kazi hodari sana, big up mia kwa mia, isaidie nchi yetu, wewe tegemeo letu, ili kwamba lengo letu tuweze kufanikiwa. Lakini pia na wale wengine ambao pale na waita waje mbele kwa kutokana na kuwa waziri wa walemavu Nasiri Salumu Alimpevu, karibu hapa Kipevu, karibu mheshimiwa. Karibu baba waziri, katika yako sahari kuagiza si vizuri, siwezi kuichukua, mpe alete mwenyewe, sitaki nikwambie kama mlemavu yeye ndo kujitutumua. Ni lazima inuke ili kwamba tufike na imani zetu tutoke, tumuombe. Na Bakari naomba asiwe mbali naye asogee kwa hili kuja kutusalimia, aje hapa tumuone, halafu tusalimiane, tuendelee na mengine kwa kutokana na kuwa Muzdalifa Hasani katibu kiongozi, kwani kama yupo mwiteni naye tunamngojea. Waziri mkuu pia Asia Ramadhani naye pia naye tunamngojea aje kutusalimia. Lakini Salmini Ali Mohamedi naye ajitahidi aje, alafu arudi kuja kutusalimia. Na walimu wale wote walipo popote popote, mama nasema asante, 2000 napokea. Pia manaibu wote walipo pale popote, pia na baraza lote pia ninawatakia. Langu la utani mie nitakwambieni kwamba ninaitwa nani mweze kunitambua. Mie sio yeboyebo na wala soko shibo, ndio ziro kasorobo, na hapa namalizia. Mheshimiwa mgeni, naondoka uwanjani, ila baba samahani kwa kutokana na kuwa nikimaliza kuhani sitokaa ukumbini, na safari pahali na kwenda kuhudhuria, na kwenda zangu Fumba, kuna watu wameniomba kwa baraka za Muumba na kwenda kuwahania.